Lakini bado tuko pamoja kwa ajili ya kuyafahamu mambo kadha kadha. Tunakutangazia kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam. Hii ni DFM, Transforming Your Destiny, na ndo kusudi letu, ndo lengo letu, kutransform destiny yako, destiny ya mahusiano, destiny ya kibiashara, destiny za ibada zako za ndani, destiny za vijana wako ama kijana we kijana, destiny tunazungumzia hatma. Lazima mwisho wa siku ufahamu hatma yako iko wapi na unapiga hatua zipi kufikia hatma yako ama destiny yako. Kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam. Mimi naitwa Innocent Mashauri, bado tuko pamoja. Nataka nikufahamishe tu niko na mgeni wangu hapa ambaye tunamuita Mastermind, anaitwa mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Wengi tunamfahamu kwa mafundisho yake mazuri ambayo amekuwa akifundisha fundisha kwenye mitandao ya kijamii, wapi tunakutana nayo, lakini pia hata kwenye makongamano na semina mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, tumekuwa tukihudhuria na tunakutana na elimu nzuri sana kutoka kwake. Tunamfahamu kwa masomo fulani amazing. Basi sawa, lakini leo DFM ndani ya Deep Love tutakuwa tunazungumzia masuala mazima ya the power of decision in relationship. Pata vizuri, mambo 10 tutayazungumzia leo ya kufahamu katika maamuzi yako kwenye mahusiano. Kuna nguvu katika maamuzi. Maamuzi, unafanya maamuzi gani unapokuwa kwenye mahusiano? Kwa sababu chochote unachokiona leo kimetokana na maamuzi yaliyopita uliyofanya jana, juzi na siku za nyuma. Lakini pia chochote kitakachotokea kesho kinatokana na maamuzi ambayo umeyafanya leo. Ni jambo la msingi kufuatilia na kufahamu maarifa haya kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Peter Mitimingi. Anatufahamisha masuala mazima ya maamuzi kwenye mahusiano. Karibu sana tujumuike naye, na baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya kukamilisha. Naitwa Innocent Mashauri. Hii ni D Love ya DFM all the way kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam. D Love ni kila Jumatatu jioni kuanzia saa 11 mpaka saa 1 kamili usiku. Maarifa ya mahusiano, D Love.
Nguvu ya maamuzi katika mahusiano. Nguvu ya maamuzi katika mahusiano. The power of relationship. The power of decision in relationship. Nguvu ya maamuzi katika mahusiano. Yako mambo kama 10 ambayo nitayazungumza katika somo hili. Jambo la kwanza, imeandikwa kwa Kiingereza, nitalizungumza afu nitalifafanua. Jambo la kwanza linasema everything that's happened in your life, both good and bad, has started with a decision. Everything that happened in your life, both good and bad, has started with a decision. Kila kinachotokea katika maisha yako, kiwe kizuri au kiwe kibaya, kilianza na maamuzi. Kuja kwako hapa ulianza na maamuzi, ukaamua kwamba nitakwenda. Alafu ulipoamua then action ikafanyika, ndio leo wewe uko hapa na uko nyumbani. Kuna wengine pia waliamua siendi, na kweli leo hawapo hapa kwa sababu ya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kina uwezo wa kukupatia kile ulichokiamua. Ukiamua nitaenda, kitakachofuata ni process za kwenda, na kweli utafika. Ukiamua siendi, kweli hautaenda, na kweli hatutakuona, na kweli utakuwa hujaja. Kwa hiyo tunasema you need to ask yourself, what kind of decision are you making? Unafanya aina gani ya maamuzi katika safari nzima ya maisha yako, na hasa mahusiano. Watu waliooa walioa kwa sababu ya maamuzi. Ambao hawajaoa hawajaoa kwa sababu ya maamuzi. Inawezekana maamuzi unayoyafanya wewe leo yana sehemu kubwa sana katika maisha yako. Na mara nyingi huwa nawaambia vijana, kama kuna watu ambao wamebahatika katika maisha ni ninyi ambao bado ni vijana, kwa sababu bado unao nafasi ya kufanya maamuzi ya hatima ya maisha yako. Kuna watu ambao tayari wameshapoteza hiyo nafasi. They have lost that chance katika maamuzi. They can't undo. Kuna kwenye kompyuta kuna hiyo button, kuna kitu hiyo kinaitwa undo. Najua wale wanaojua kompyuta. Undo maana yake ni kwamba unaweza kurudisha cha nyuma, labda ulikosea hapa, page iliyoko sasa hivi ina makosa, unataka irudi nyuma ya kile kilichokuwa, labda umedelete ghafla, lakini hamna kitu kwenye page na unataka urudishe kilichokuwa kimeandikwa nyuma, tunasema unabonyeza pale, inaitwa undo. Inaondoa ile blank page, ile page iliyo open, iliyo haina kitu, inakuletea page ile ya zamani iliyokuwa imeandikwa yale mambo ambayo kabla haijakuwa distracted. Kwa hiyo ukiundo unarudi kule. Sasa kuna watu katika maisha, wazazi wengine ni wazazi wenu, wengine ni kaka zenu, wengine ni dada zenu, wanatamani wangepata hiyo chance ya kuundo, ya kufanya vile ambavyo wangefanya kabla, wangeamua kabla, lakini it is too late. Wengine wameshazalishwa watoto, wanatamani angerudi nyuma ili awe na msimamo, asilubuniwe, asizalishwe. Lakini leo hii ana mtoto, na nilizungumza kwa wasichana, na leo nazungumza tena na ninyi mlioko hapa, wasichana kwa wavulana, na wengi mnaonisikiliza huko nje. Kama Mungu amekusaidia mpaka sasa hivi hujapata mtoto, jitunze. Ukipata mtoto nje ya ndoa, umeanzisha life complication, umeanzisha maisha yenye vurugu. Ukipata mtoto kabla ya ndoa, umejiweka doa, umejiweka alama ambayo haitafutika hata kama utaolewa. Watu wengi sana, wadada wengi sana ambao wameolewa wakiwa tayari walipata watoto, hawana raha, wao wenyewe hawana raha, watoto wao pia hawana raha. Kwa sababu huyu dada aliyeolewa na mtu mwingine akaenda na watoto wake, yule mtu mwingine atakuwa na ile hali, hata kama atasema ana upendo, lakini bado kutakuwa na ile hali ya kwamba lakini hawa bwana, mimi natunza watoto wa baba mtu mwingine, babao yuko wapi? Kuna wakati uchumi unakuwa mgumu mpaka unaona unaitishwa hela za huyu na huyu, na unajiuliza jamani, kwa nini babao yuko wapi? Mbona nitwisha mzigo? Mimi nimekuoa wewe, nilee watoto wangu na wewe, sasa mbona unaniletea mzigo tena wa hao wengine? Alafu inaweza ikawa sio kwa wazazi, kwa watoto, watoto waliokuja na mama, alafu na watoto watakaozaliwa pale na baba na mama, wale watakaozaliwa na baba na mama watakuwa wanawanyanyasa hao wengine, kwamba ninyi mmekuja kudoea kwa baba yetu, kwani baba yenu yuko wapi? Mbona mnatutesa, tunanyang'anyana vitu, tunashare vitu, wakati na nyinyi si mna baba yenu? Si jamani, si mngeenda kwa baba yenu? Kwa hiyo wale watoto watakuwa wanajisikia manyanyaso, watakuwa wanajisikia maumivu. Kuna wengine, mmoja aliniambia, alikuwa anamwambia mama yake, mama, kwa nini ulinizaa nje? Kwa nini ulinizaa nje ya ndoa? Mimi nateseka kwa sababu hii. Kwa nini mama ukujitunza? Kwa nini mama usisubiri kwanza uolewe ndo unizae ukiwa kwenye ndoa? Decision, maamuzi. Maamuzi unayoyachukua kuanza mahusiano na mtu, na hasa mahusiano ya mapenzi, sio mahusiano ya ndoa, mahusiano ya mapenzi yana uwezo mkubwa sana ya kudiverge maisha yako kutoka kwenye line, kwenye the main road, kutoka kwenye barabara kuu yalikokuwa yanaenda, yakaanza kwenda msituni. Wadada wengi wamechanganyikiwa leo, vijana wengi wamechanganyikiwa leo. So unakuta vijana wadogo tu tayari kambebesha mimba mtu, bado unasoma, onja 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 onja, mara binti kapata mimba. Baba wa binti anambeba binti mwenyewe na tumbo lake, wanakuletea nyumbani kwenu. Bwana, kijana yuko wapi? Mzigo wake ndio huu. Mimi bado mwanafunzi, mimi bado mwanafunzi, mimi nasoma, siwezi kulea sasa hivi. Wakati ulikuwa una chombeza chombeza ulikuwa hujui kama unasoma eh? Haya, unatwisha mzigo pale pap. Alafu binti mwenyewe, wazazi wako wenyewe nao wanakuambia, aha, sisi hapa tunalea mtoto tu. Sasa wewe kama umefika mahali mpaka umebebesha mimba, Beba huyo uliyembebesha mimba, mkatafute kwa kuishi. Kwa hiyo msichana kwao anafukuzwa na wewe kwako unafukuzwa. Unaanza kuingia kwenye haso ya maisha ukiwa bado mdogo sana. You have distracted the whole future. Maisha yako yanaanza kuingia katika mgogoro, katika malumbano, katika kutokuwa na amani. Kwa hiyo ndio maana nimesema jambo la kwanza, everything that happen in your life, both good and bad, they start with decision. Chochote kinachoanza katika maisha yako, iwe ni kizuri, iwe ni kibaya, kinaanza na maamuzi. Kwa hiyo unaweza ukafanya maamuzi yakawa mazuri, and then baadaye ukayafurahia sana maamuzi uliyoyafanya ujanani. Unaweza ukafanya maamuzi mabaya, baadaye ukajuta sana. Mama mmoja alikuwa ananiambia siku moja, alinisikia nikifundisha mambo ya kuwaonya wa mama wa dada ambao wanajiachia, wanapata mimba, wanazaa. Yule mama akasema, nimeumizwa sana kwa sababu watoto wangu wote nimewazaa kila mtu baba tofauti. Katika ujana nilikuwa naona sawa, tunampata huyu, tunaenda naye siku mbili tatu, asinzingue, nampiga chini, naambia wanaume ni wengi, sio peke yako. Nachukua mwingine, naenda naye kwenye mahusiano siku mbili tatu, naachana naye, ananiachia mimba, naenda na mwingine ananiachia. Sasa nikija kuwa mtu mzima, ukishakuja kuwa mtu mzima utajuta, utakuwa na kidonda ambacho kitakuwa kinakuuma. Ukiangalia maisha ya watoto wako, ukiangalia wajukuu wako wanavyoteseka kwa sababu wewe ndo ulisababisha, ukuwatengenezea mfumo mzuri, utabaki na majuto. Yule mama anasema kila siku watoto wananiuliza, mama, baba yuko wapi? Mimi namtaka babangu. Alafu anasema kuna watoto wawili alizaa katika hao baba ambao alizaa nao mwanaume, hakumbuki hata sura zao. Yaani anasema hata wangetokea leo hivi hapa, mimi mwenyewe kama mama siwezi kumidentify kwamba ndo huyu hapa. I can't. Lakini watoto hawaelewi hiyo. Watoto wanataka waonyeshwe baba yao. Anasema tuambie popote, hata kama ni Sumbawanga tutaenda, hata kama ni wapi tutaenda. Maamuzi. Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Mithali 16:3, maandiko yanasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi Bwana maamuzi yako na mawazo yako yatathibitika. Anza na Mungu. In every decision you are making, kwenye kila maamuzi unayofanya, jiulize, katika maamuzi haya ninayofanya yana Mungu ndani yake? Ukigundua yale maamuzi hayana Mungu, stay away.